Yesu asifiwe sana. Tutakuwa na mifungo ambayo tutaendelea nayo, pata nafasi pia ya kufunga pale tunapotoa matangazo. Kama hujaunga bado kwenye grupu huko, utaacha namba yako, alafu tutakuunga kwa ajili ya kuendelea kupata matangazo tunapokuwa tunatoa mbalimbali katikati ya wiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7. Kwa watu tuliandika maanisho tunajifunza ndio tulitembea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nirudie baadhi ya vitu. Nataka nirudie baadhi ya vitu hapa ambavyo ni vya msingi. Siku nilielezea sana swala la nafsi, lakini kuna vitu vichache nataka nirejee kuvirudia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya 7 kuanzia mstari wa 15 mpaka mstari wa 20 tulisoma, lakini endelea mbele. Kuanzia mstari wa 14 andiko nasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninaitenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda okay. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. 19. Kwa maana lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. 20. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendayo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Bwana asifiwe sana. Sasa ukisoma mstari wa 20 anarudia kitu ambacho amekiongea, ameongea mstari wa 17. Mstari wa 17 anasema, basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Alafu 20 anasema, basi sasa kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So leo nataka tuanzie hapo kwanza. Anzie hapo. Ukumbuke tumekuwa tukijifunza vitu vitatu vya msingi sana. Amen. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya roho, nafsi na mwili katika kufunuliwa na kuzaliwa kwa neno la Mungu. Amen. Nikasema sehemu ya roho ni sehemu ya utambuzi, sehemu ya nafsi ni sehemu ya mabadiliko, alafu sehemu ya mwili ni sehemu pia ambayo mabadiliko yanatokea. Sasa mabadiliko yanayotokea kwenye nafsi na yanayotokea kwenye mwili ni tofauti. Kwenye mwili tunapata kitu kinaitwa transfiguration, lakini kwenye nafsi tunapata renewal of the mind. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Lakini sasa ukisoma maandiko kutoka kwenye Warumi sura ya 7, ule mstari wa 17, ukisoma hapo, nataka ni concentrate kwenye 17, kuna kitu nataka niendelee kudadavua hapo. Anasema basi sasa si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Paulo anajaribu kutuonyesha a little bit of a difference, atuonyesha tofauti kidogo iliyopo Kati ya matamanio ya nafsi na matamanio ya mwili. Hapo hajazungumzia roho bado, amezungumzia nafsi, alafu akazungumzia na mwili. Kwa hiyo akazungumzia kitu nafsi inataka, alafu amekuja kuzungumzia na kitu mwili unaforce kufanya tofauti na matakwa ya nafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu yupo bold, ana ujasiri wa kusema kwamba si mimi nafsi yangu, lakini ni dhambi inayokaa ndani yangu. Alafu kwenye mstari wa 20 ndo anakuja na dadafua zaidi, anasema inayokaa ndani ya mwili wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inayokaa ndani ya mwili wangu, lakini si mimi nafsi yangu ninayetaka kufanya ninachokifanya, lakini ni dhambi ambayo inakaa ndani ya mwili wangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikufundisha kwa habari ya mwili, nikakufundisha kwa habari ya roho, alafu nikakufundisha kwa habari ya nafsi. Nikakwambia kwenye roho kuna utambuzi, kwa Kiingereza tukaita consciousness. Amen. Kwenye nafsi tukasema hapa kinachofanyika ni the renewal of the mind. Kinachofanyika ni kubadilishwa kwa fikra. Tukasoma Warumi 12. Biblia inasema msienende kama ilivyo kawaida ya dunia hii, bali mfanywe upya kwa fikra zenu kubadilishwa katika neno la Bwana, ili mpate kufanya ibada yenye maana. Bwana Yesu asifiwe sana. So that you can be at the permissible will of God. Ili ibada yenu iwe yenye maana, myafikie mapenzi makamilifu ya Mungu. Why? Mapenzi makamilifu ya Mungu yanakuja kwa sababu nafsi imebadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafsi sio utambulisho wa mtu anayeishi katika nchi. Bwana asifiwe. Nafsi sio utambulisho wa mtu ambaye anaishi katika nchi. Kinachompa mtu utambulisho wa kuishi katika nchi ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wake ndio unampa utambulisho wa kuishi katika nchi. Nafsi ina adapt kile kitu ambacho mwili umekuwa umewekwa katika nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Paulo anaposema msienende kwa namna ya dunia hii, maanake tayari amegusa eneo la mwili. Lakini nafsi inakuja kuadapt kitu ambacho mwili una experience. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Natamani unielewe hapa. Natamani unielewe hapa. 17 Paulo anasema si mimi nafsi yangu, bali ni dhambi ikaayo ndani yangu. Okay? Si mimi nafsi yangu, bali ni dhambi ikaayo ndani yangu. Si nafsi ya Paulo, lakini ni dhambi inayokaa ndani ya Paulo. So we must come to a place, inabidi tufike eneo ambapo sio tu unaichukia dhambi, lakini unafika eneo unaweza ukai-identify, ukailocate dhambi. You have to locate it. Where is it? Wewe unajikuta tu umefanya dhambi. Nimefanya Bwana. Roho Mtakatifu, naomba natubu kwa nilizowaza, nilizonena, nilizotenda. It's okay, it's good to do that. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Paulo anatuonyesha jambo la ziada. Anasema si mimi nafsi yangu, bali ni dhambi inayokaa ndani yangu. Kwa Paulo ilifika eneo alikuwa hatendi dhambi na alikuwa hawi surprised kwamba dhambi inatokea wapi, because aliweza kuilocate where is sin. Wala tukikuuliza sasa hivi kinachotenda dhambi ni nini? Unaweza ukasema nafsi yangu. Sasa kwa usemi wa Paulo, maana yake anasema si mimi nafsi yangu, bali ni dhambi inayokaa katika nini? Katika mwili. Kwa maana yake Paulo anasema nafsi yangu ni takatifu, ila mwili wangu unatenda. Sasa hiyo formula haipo kwenye safari ya kwenda mbinguni. Maana yake kama hiyo formula ipo, maana yake right now you can do anything in the flesh which is sin, and yet you are counted holy, not because of sio kwa sababu hujatenda, lakini kwa sababu unajua nafsi yako haina hatia, kwa sababu kuna dhambi ambayo inakaa kwenye mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema si mimi nafsi yangu, bali ni dhambi ikayo kwenye mwili.
You must reach to a point where you can locate sin. Kwa sababu kuacha dhambi sio kuacha kutenda dhambi. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuacha dhambi sio kuacha kutenda dhambi. That's why kuna watu sio watenda dhambi lakini wana dhambi. Okay. Kuna makundi mawili, si ndivyo? Kundi la kwanza, kuna watu ambao jamani ni wazuri kuliko hata sisi ambao tunatafuta kutenda mazuri na ambao dunia inajua kwamba tunatenda mazuri. Kuna watu hawajaokoka, hawajamjua Yesu, but they are too justful more than the people that have accepted Christ. They are too justful. Ni watu ambao wana haki kupitiliza mpaka uliokoka unatetemeka. Kuna mtu ana haki, yani anapenda haki na anasimamia haki na anafanya haki na anawaza haki. Okay, huyu japokuwa atendi matendo ya dhambi, ila ana dhambi kwa sababu hajakubali msalaba. Okay, that is why. Mbili, kuna kundi ambalo limempokea Yesu Kristo. Na tunajua tunapompokea Yesu Kristo tunatengwa na dhambi zetu, na sio tu kutengwa, Mungu anasahau kabisa, anatutenga kama mashariki ilivyo mbali na magharibi. Maana hivi vitu, yaani mashariki na magharibi haziji kukutana, watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wanaposema tunatenga kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, maana yake you are so far away from it. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengi ambacho tunashindwa kufahamu ni kwamba tunapookokaga huwa tunaachaga kutenda dhambi, ila mara nyingi hatuna ufunuo wa kujua dhambi ni nini ili tusiwe wenye dhambi. Sasa sio kwa sababu msalaba wa Yesu Kristo hautakasaki dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu, kwa mfano tunapoongelea damu ya Yesu sasa hivi tupo mwaka 2020, right? Damu ya Yesu ilikwisha kusamehe dhambi zako zote ambazo ulitenda, ambazo unatenda. Anasema na hata zile ambazo utatenda. Yaani hata kesho ukifanya ukalia wewe, Yesu anasema 2000 years ago nilikwisha kusamehe. So you're crying na unaumia kitu ambacho umekwisha kusamehewa. Lakini kwa sababu ndio unapita kwenye that time period, ni lazima ndani yako hukumu ije, ujute, alafu mambo yaishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini damu ya Yesu haijawasamehe Wakristo. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu haijawasamehe Wakristo dhambi. Damu ya Yesu imewasamehe wanadamu wote dhambi. Hiyo ni hatua ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. So unapotembea njiani huko, yule ambaye hajamkiri Yesu Kristo amekwisha kusamehewa. Japo hajasamehewa kwa sababu hajamkiri Yesu Kristo. Wakati unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Dunia nzima imekwisha kusamehewa dhambi. Yesu alipokufa msalabani akasema imekwisha, maanake wanadamu wote wamekwisha kusamehewa, sio dhambi zao wanazozijua, hata zile ambazo hawazijui, kwa sababu dhambi saa zingine ni perspective. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Dhambi ambayo Tanzania tunairecognize kama dhambi, Marekani sio dhambi. Kwa hapo kuna shida tayari. Dhambi ambayo Mbeya, sisi kuna watu wa Mbeya tunairecognize kama dhambi, huku Dar es Salaam hawana habari kwamba this is a sin, hawana taarifa. So dhambi ni nini? Je, ni mtazamo tu? Ukiwaza kama ni dhambi unakuwa dhambi. Mungu aeleweke namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuja kugundua pia kumbe dhambi ni location. Kwa hiyo kuna dhambi ambazo zipo Asia sio dhambi Afrika. Kuna dhambi ambazo zipo Afrika sio dhambi Asia. Zingine sio dhambi Ulaya, zingine sio dhambi Russia. Kwa ukienda Jamaica wanapiga bangi. Sikana mpaka mchungaji anapiga bangi. Serious. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Anapiga bangi. Lakini ukija huku tunakukataza, unamwambia bwana bangi. Na maana ikaja contradiction kwa mfano kwenye vilevi. Kuna jamii zingine za dunia they don't believe kwamba kilevi ni dhambi. Waafrika ninyi ni washamba mnaosema bia ni dhambi. Hii ni waini tu. Haleluya. Kwa hiyo inawezekana mtumishi ukatoka Tanzania ukaenda huko ambapo wanapiga ukaanza kupiga. Inaweza ikakusumbua mara ya kwanza, lakini dhambi ina tabia ya kutengeneza habit, ukazoea alafu ukafanya kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. So ukiangalia vizuri utakuja kugundua mpaka ambao tuna preach kuacha dhambi, we don't really understand what is sin. Hatuelewi vizuri dhambi ni nini, ila tuna dhambi zetu ambazo tumeziclassify sasa, ambazo hizo ni zinajulikana kabisa kwamba ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sivyo maandiko yanavyosema. Sivyo maandiko yanavyosema. Kwa mfano ukisoma Biblia inapo clarify dhambi ni tofauti kidogo. Anasema tendo lolote lisilotokana na imani ni dhambi. Kwenye Biblia anasema tendo lolote lisilotokana na imani ni dhambi. Tendo lolote, mtumishi wa Bwana. Kwa maana yake hata kuja kwenye ibada hapa tunatakiwa kuja kwa imani. Imani ni nini? Sio kuamini. Imani ni kusikia. Kusikia nini? Kusikia kwa ufunuo. Kwa maana yake unapokuja ibadani, you come with a revelation kwamba ninaenda kanisani, I have a revelation of going to church today. Ukija kanisani kwa sababu unatakiwa kuja, Biblia inasema ni nini? Ni dhambi. So why do you pray? Kwa nini unaomba? Kwa nini unaomba? Kwa nini kila siku umepanga saa 11 maombi, saa 9 usiku? Kwa nini umepanga? Kwa nini? Kwa nini unataka sana kumpendeza Mungu? Bwana asifiwe. Kwa sababu ndani yako unapowaza kutaka kumpendeza Mungu bila imani ni dhambi. I hope you understand me. Hiyo ni tafsiri ya Biblia ya dhambi, tofauti na tafsiri tuliyonayo ya dhambi. Unasoma shule bila imani ni dhambi. Unafanya kazi bila imani ni dhambi. Umeanzisha biashara bila imani ni dhambi. Umeoa bila imani ni dhambi. Okay, sasa mtu anaweza sasa ukasema sisi Wakristo tunatengeneza complexity. Mbona wengine tu wanaishi? It is true, ni wengine. Ukishaingia kwenye covenant is a new story. Na kuna vitu vingine kwa sababu watu wanaendaga, tukasema hiyo mara kwanza nilisema kwa sababu watu huwa tunafanya the grace of God huwa inatucover, ile neema ya Mungu inakuwa inafanya. Lakini tukianza kudadavua every principle ambayo inatakiwa kuwa na tukiona uhalisia wa mambo yanapoendana na jinsi gani tunaishi kwenye zero, hatujaanza kuishi kwenye moja, inakuwa ni changamoto sana. So kimsingi Paulo anaposema, anasema tendo lolote lisilotokana na imani ni dhambi kibiblia na katika neema. Tendo lolote lisilotokana na imani ni dhambi. Yesu wakati anaenda msalabani hakutakiwa kwenda bila imani, ingekuwa dhambi. Okay. Wakati Yesu anakaribia kwenda Getsemani, aliongea neno moja ambalo ni akasema roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Alafu akaongezea akasema, Baba, ikiwezekana hichi kikombe kifanyaje? Kiniepuke. Japokuwa sawa, sasa nitafanyaje? Si mimi, mapenzi yako yatimizwe. Kwa mantiki ni kwamba God can give you something or God can send you something. Mungu anaweza kukutuma sehemu, si ndivyo? Kimsingi ni pagumu na kiuhalisia, kama ungekuwa na freedom ya kuchagua kwenda au kutokwenda, ungesema siendi, lakini kwa sababu Baba amenituma, mapenzi yako. Biblia inasema Yesu alipokuwa anaomba alikuja malaika kumtia moyo. It was a revelation. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuja sauti ambayo ikamrejuvenate Yesu kwenda msalabani, kwa sababu hutakiwi hata kwenda kufanya ukombozi bila imani. Lakini Yesu anatakiwa atukomboe, ndio. Lakini Yesu, Biblia inasema alikuwa kama sisi. Kwa maana yake kuna principles ambazo alikuwa anazi apply Ilitakiwa ziapply ili wokovu uwe thabiti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unasoma Biblia bila imani? Na tunaposema anaposema imani anamaanisha nini? Kwa maana mimi sina imani. Bwana asifiwe. Hii narudia mara nyingi sana. Nasema kuna tofauti ya imani na kufanyaje? Tumerudia mara nyingi, si ndivyo? Imani na kuamini ni tofauti. Dunia nzima inamwamini Mungu, ila wanaohesabika kuwa na imani ni wale ambao wana ufunuo wa Mungu. Sijamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Wanaohesabika kuwa na imani ni wale wenye ufunuo wa Mungu, lakini wenye imani iliyo halisi ni wenye ufunuo wa Mungu kupitia ufunuo wa Mungu katika Yesu Kristo. Mtu anaweza akawa na ufunuo wa Mungu hata kama hajapitia njia ya msalaba wa Yesu Kristo, anaweza akawa na ufunuo wa Mungu. Lakini imani ambayo wanadamu wanatakiwa wazaliwe nayo ni imani ambayo inatokana na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema tendo lolote lisilotokana na imani, lisilotokana na rema. Kuna logos na kuna rema. Rema ni the inspired word of God. Sasa anasema tendo lolote au neno lolote lisilotokana na the inspired na the rema of God, hilo tendo ni dhambi. Kwa maana anachosema rema au sauti ya Roho Mtakatifu, it is more important than what you are doing. Ni ya muhimu kuliko jambo lolote ambalo unafanya, kwa sababu tendo lolote ambalo unalitenda lazima lisindikizwe na sauti, lazima litokane na sauti, lazima litokane na sauti. Unataka kuanzisha organization inayorun mambo ya wakina mama, you must have a voice. It's not just only an opportunity. Don't run for an opportunity that do not have a voice of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Wangapi tupo wanaita? Kuna vitu vilianza vilikuwa vinaitwa network marketing. Eh? Kuna kile, kuna vilikuwa vingi. Bwana Yesu asifiwe. So it was an opportunity that appeared kwa vijana wengi. Na kijana akiona, yaani naweka 400,000. Nikienda watu wanne, wala watu wanne wanaweza nalipwa mshahara mwisho wa mwezi bila kufanya jambo lolote. Hata kama nisipochukua product zile kahawa na nini. Hata kama nisipochukua nitalipwa hela. Wengi sana tukakimbilia kwenye opportunity. Naongelea kwenye race ya Mungu, kanisa la Mungu. Lakini we did not have a voice. Kuna watu waliingia madeni. Kwa mfano QNet wenyewe ni gharama sana, milioni 4 kujiunga. Mbona ukavaa nguo tukaona kwenda kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini you must be inspired by the Holy Spirit so that tendo ambalo umetenda liwe ni tendo la imani na lisiwe dhambi. Kwa unaweza ukaona kwamba inawezekana mpaka sasa hivi Wakristo wengi tuna dhambi, lakini ni dhambi ambayo hatuitambui kama ni dhambi, kwa sababu dhambi ambazo tunazitambua sisi ni kutenda dhambi, sio dhambi. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Paulo anatufunulia siri hapa, Warumi 7. Anasema si mimi nafsi yangu, si mimi nafsi yangu, lakini ni dhambi ikayo ndani yangu. 17. 20 anasema si mimi nafsi yangu, bali ni dhambi ikayo ndani yangu. Alafu mwisho anasema yaani katika mwili wa kwangu. Kwa hiyo anatuonyesha separation ya nafsi na mwili, kwamba nafsi inaweza ikania jambo lingine, alafu na mwili unaweza ukania jambo lingine. Endelea kushuka chini hapo, kuna mtu anataka nikuonyeshe, alafu nielezee. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda jema lipo lililo baya, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbaya inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Kwa hiyo anasema katika akili yangu, in my mind, katika nafsi yangu, katika nafsi. Sasa angalia, angalia, kuna watu wajua kwamba akili ndo eneo la nafsi. Bwana Yesu asifiwe, ambao ndo mind. Kwa Paulo mara kwanza amesema si mimi nitendaye dhambi, lakini ni nafsi ya kwangu. Lakini hapa amekuja kudadavua, anasema kuna sheria ya haki ya Mungu ambayo inafanya kazi katika utu wangu wa ndani, ambayo ni sheria nini? Ya uzima. Lakini katika viungo, sema viungo, katika viungo vya kwangu sheria inayofanya kazi ni sheria ya dhambi. Kwa hiyo maana yake mtu amekwisha okoka, ni apostle wa Mungu, ni mtume wa Mungu, lakini anasema kuna sheria mbili ambazo nina operate kwazo. Kuna sheria ya uzima na kuna sheria ya dhambi. Anasema sheria ya uzima ina operate kwenye akili, lakini sheria ya dhambi ina operate kwenye viungo. Hapo ni muhimu. Sheria ya dhambi ni nini, watumishi wa Bwana? Haleluya. Sheria ya dhambi ni nini? 14 7:14. Kwa maana tunajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini. Sheria ya dhambi ni torati. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema hivi, katika akili yangu ninaitumikia sheria nyingine. Na kusoma hiyo 21, kusoma hiyo 21. Kusoma 21. Anasema basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema lipo lililo baya, kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani ambao ni nini? Ni nafsi, ambao ni nini? Ni akili, ambao ni nini? Ni mind. Kwa hiyo utu wa ndani ni roho au ni nafsi? Okay, we are going together. Maana tunasema utu wa ndani ni roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ukumbuke amesema ni utu wa ndani. Alafu tuna utu wa ndani wa ndani, alafu tuna utu wa nje. Amen. Sasa tunapoongelea utu tunaongelea mfumo. Na ndio maana mfumo wa utu wa ndani ni sheria ya Mungu na mfumo wa utu wa nje ni sheria ya dhambi. Naomba nielewe hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ili usije ukachanganya madesa. Kwa sababu hata kwenye kubadilisha sheria kutoka Agano la Kale na kwenda Agano Jipya tumechanganya vitu vingi sana. Kimsingi Paulo anasema ni kweli nimekombolewa kutoka kwenye torati, lakini torati ina operate kwenye viungo. Wangapi hapo chini ya torati? Hawapo chini ya torati. Mmoja yule pale, yule namfahamu Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chini ya torati. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikuonyeshe. Paulo anaongelea kitu hapa. Anaongelea kwenye nafsi na anaongelea kwenye mwili. Anasema katika akili yangu kuna sheria inafanya kazi kwenye utu wa ndani, ambayo sheria inayofanya kazi kwenye utu wa ndani ni sheria ya Mungu au ni sheria ya uzima. Amen. Lakini anasema katika mwili wangu ambaye si mimi ninayetenda dhambi, lakini ni dhambi inayokaa ndani ya mwili wangu 20, yaani ndani ya mwili wangu. Anasema ipo sheria ya dhambi ambayo inafanya kazi katika viungo vyangu. Sheria ya dhambi inafanya kazi katika viungo. How many are perfect here? How many are perfect? Usiogope, mtumishi wa Bwana. Tuko darasani. Kuna kale kausemi duniani kanasemwa, mwanadamu, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Biblia ni jambo la ajabu sana. Inaweza ikatuonyesha kwamba wanadamu wanaweza kukamilika kama kweli tukijua kanuni za Injili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama amekamilika hapa. Kitu gani kinaonyesha kwamba hujakamilika? Ufahamu. Okay, ufahamu cha kwanza. Unasema tabia. Kitu kingine? Na? Makosa. Fahamu, tabia, makosa. Makosa yanasababishwa na kukosa nini? Okay, ngoja tuendelee. Ninajaribu kukupa hivyo vitu vidondosoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Lakini Paulo anatuonyesha kwenye 21, anatuonyesha sheria mbili ambazo zinafanya kazi kwa mwanadamu. Kuna sheria ambayo inafanya kazi kwenye akili, inafanya kazi kwenye nafsi ambayo ameita ni utu wa ndani. Alafu kuna sheria inafanya kazi kwenye viungo, ambapo Paulo anasema ninapotenda dhambi, ninapofanya makosa, si mimi nitakaye kwenye nafsi, lakini ni dhambi ambayo inakaa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu. Kwa maana yake nafsi yangu ina obey, ipo obedient kwenye sheria nyingine, na mwili wangu upo obedient kwenye sheria nyingine. Two laws. Sheria ya dhambi inafanya kazi kwenye mwili, alafu sheria ya uzima au sheria ya Mungu inafanya kazi kwenye utu wa ndani, kwenye nafsi, kwenye akili. Anasema maana ninaifurahia sheria ya Mungu katika utu wangu wa ndani. Ninaifurahia sheria ya Mungu katika utu wangu wa ndani. Sasa kwenye brackets andika kwenye notebook hapo, andika sheria ya Mungu. Nitakuja kukuelekeza sheria ya Mungu. Sasa ukumbuke mwanzoni nimekwambia kitu kimoja. Nimekwambia hivi, dhambi ambazo sisi tunasema ni dhambi ni kutokana na ni kitu gani tunajua kwamba ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna dhambi zingine hatuzijui kama ni dhambi, sio kwa sababu sio dhambi, ni kwa sababu hatuna ufahamu kwamba hizo ni dhambi. Sasa sheria ya Mungu inapo operate kwenye nafsi, hai operate kwa kitu ambacho unakijua, ina operate universal. Tunaelewana tumishi wa Mungu? Na dhambi, sheria ya dhambi inapo operate kwenye mwili, hai operate tu katika matendo ambayo unajua kama ni dhambi, ina operate universal. Kwa hiyo huo unajua au uwe haujui, sheria yenyewe kwa sababu ni kanuni na ni principle ambayo ipo katika dunia, it operates kama jinsi ambavyo ipo. Na sheria ya Mungu ambayo inafanya kazi katika utu wako wa ndani inafanya kazi as a principle that is laid in your soul and in your spirit. Funga madirisha, washe hisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Zipo sheria mbili ambazo tunaonyeshwa na Paulo. Anasema ipo sheria ya dhambi ambayo ina operate katika viungo vya mwili na ipo sheria ya uzima ambayo inafanya kazi katika utu wa ndani. Sasa nilichokuwa nakufundisha tangia mara ya kwanza, nilikuwa nakufundisha uwe na uwezo wa kutambua mabadiliko ya mwili jinsi yanavyofanyika, uwe na uwezo wa kutambua mabadiliko ya nafsi yanavyofanyika, uwe na uwezo wa kutambua mabadiliko ya roho yanavyofanyika. Nikakwambia roho tunaita consciousness. Consciousness. Nikakwambia kwenye consciousness ya roho kuna consciousness nyingine. Yaani wewe sasa hivi unachotaka kuitambua ni roho ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utakapoitambua roho ya kwako, roho yako itajitambua yenyewe kama yenyewe. The consciousness in the consciousness. Unapotaka kuitambua nafsi, sasa hivi unachokiona ni matokeo ya jinsi gani nafsi na act. Ndio maana kuna vitu vinatokea sio wewe mwenyewe hujui vinatokeaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanasema kuna kitu niliwaza tu kikatokea. Ni sehemu ya principle operation ya nafsi, sio kipawa. Ndio maana ukiangalia kuna kipindi wakati kuna mjomba wangu fulani alifariki. Bibi yangu alikwisha kujua. Alijuaje? Hatujui. Walimficha kwa sababu wakati tunakuja kusalimia kijijini wanataka asimamie kwa sababu alikuwa peke yake. Kwa wakataka wakifika pale ndio wamsurprise. Lakini walipomwambia tu akajua. Kwa hiyo alipofika akawa anafanya confirmation ya kitu ambacho kilifanyaje? Kilitokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Nafsi inakuaga na taarifa, sio machari. Wengine inaitwa ni machari. Ambayo ina operate vizuri ukiwa kwa mfano kwa wanafunzi. Unasema kabisa mbona yaani jamani mimi ni mzembe sana. Nimewaza kabisa nisome kati naenda kwenye mtihani lakini sijasoma kwa sababu nafsi ilikuwa na uwezo wa kudiscern. Ni kanuni ya nafsi. Na maana mtu ambaye hamtumikii Mungu anaweza akawa na nguvu ya kuangua, akawa na nguvu ya kutambua. Wanasema pepo la utambuzi ni nguvu iliyopo kwenye nafsi. Sema yule mtu amekuwa initiated upande wa giza, hajawa initiated upande wa nuru. So sio tu kwamba roho zimemkalia, no, no, huyu mtu ana kipawa hicho na hiyo okay, kwa sababu kuna vitu viwili. Kuna capacity ambayo ipo ndani ya kila mwanadamu, hiyo ya kufanya discernment, lakini kuna watu they have a gift ya discernment, hawahangaiki. Wewe discernment unaweza ukahangaika ukafunga siku 3 ndio ukaona, lakini kuna mwingine hata hataki kuona, lakini anaonyesha.
Ni kipawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mtandao wanapata shida, hataki kuona. Na sasa Mungu nifunge macho, Mungu afunge. Anamuonyesha. Ikitokea kitu Mungu anapeleka, kwa sababu huyu mtu amewekewa gift, ana capacity. Na huyu anapo act kwenye hilo jambo vitu vinaenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kipawa na capacity ambayo imekuwa, wanatakiwa utambue. Mimi nina unatakiwa ujiulize personally, nina kipawa cha kuona. Kuna watu wanaona, mtumishi wa Bwana. Kuna watu wanaona. Ni kipawa, yani ni wanaona, yani akikaa tu ni anaona, kwa sababu ni kipawa ambacho Mungu amefanya, ameweka. Sasa huyu mtu anapokuwa attacked na mtu ambaye ana natural capacity ya kuona. Amen. Kila mwanadamu ana natural capacity ya kuona. Ndio maana kila mtu anamsikia Mungu kwa njia rahisi sana ya ndoto. Kila mtu anaota, kila mtu. Na kila mtu anakuwa na uwezo wa kuona. Ndio maana ushangaa mtu, mimi nimefanya counseling kwa watu wengi. Sasa mtu ametoka disco amelala. Alipolala akaota. Na kitu ambacho anachokuja kukwambia ni very tangible. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa mwalimu chuo. Lakini alikuwa analetea ndoto ambayo ni very current, it is happening to me. So, afu imani leo bwana nimekuota bwana. Yeye anacheka. Ehe. I'm very niko makini sana. Ehe, umeniotaje? Ananiambia, nimekuota hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. At that moment naona this is very true. Huu ni ukweli halisi kabisa. Lakini yeye hana shida. Hajui, lakini ni capacity. Ndio maana usije ukamdharau mtu ukafikiri kwamba mtu awe kiroho ndio usikilize ndoto zake. No. God can speak to any person. Ukiwa keen kusikia kile kitu ambacho Mungu anasema, unaweza kusikia hata kwa mlevi, unaweza kusikia hata kwa mtu ambaye umzanii. Unataka kusikia kwa mchungaji. Mchungaji sema nami. Mchungaji yuko busy anaombea kondoo ingine. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hajapitisha message kwake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu uko naye ofisini, kuna mtu uko naye ofisini, kuna mtu uko naye ofisini. Anasema nimeota vibaya sana. Eh, umeota. Yaani nimeota tuko sehemu moja hivi tunapita. Tukafanya moja mbili tatu, wewe una take for granted. Ni Mungu anapitisha ujumbe. Na saa zingine anapitisha ujumbe kwa watu hata mmoja tegemea. So hata nafsi yako inatakiwa iwe keen kujua majira ambayo unapitia ili uweze kupata ujumbe kwa mtu yote ambaye unaongea naye. Anaweza kaongea na hata kupitia traffic akakusimamisha barabarani. Anaweza kaongea na wewe. Bwana asifiwe. I think I'm speaking to somebody. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Inawezekana kuna bosi wako anakukwaza. Kuna jirani yako anakukwaza. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu ndiye ambaye anatumia kuongea naye. Sasa usipojua kuwa flexible kwenye nafsi yako, kuachia vitu, Mungu atakapotumia adui yako kuongea na wewe, utashindwa kupokea kwa sababu you think that is your enemy. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu hayupo limited. He can speak to any person. Kwa kuna watu wana vipawa. Sasa kuna watu wana capacity ya nafsi kuona. Kwa nafsi inaweza ikaona kwa sababu ni sehemu ya kanuni ya nafsi. Nafsi imekuwa granted kuona, imekuwa granted kuhisi hatari. Kuna mtu anahisi hatari. Twende, mimi siendi bwana. Lakini kila siku tunaendaga kwenye kuangalia mpira. Bwana leo najisikia usingizi bwana. Sijisikii tu kwenda, anaenda kulala. Wenzake wakati wanarudi wakapigwa mapanga njiani. Ni nafsi huwa ina discern. Kuna wengine wakikusimulia gari ambayo itakiwa apande likapata ajali. Likapata ajali. Lakini akikusimulia jinsi gani aliacha kwenda kwenye hiyo safari wewe mwenyewe uelewe. Kwa sababu gani nafsi? Kuna video moja niliona online. Kuna ndege ilikuwa inataka kudepart. Kuna mama mmoja alikuwa ameingia kwenye ndege ghafla. Kuna vitu viwili, kuna kunena kwa lugha na kuwa possessed na Roho Mtakatifu kwa nena kwa lugha. Unajua kuna ile demon inakupossess alafu haija manifest. Alafu kimanifest wewe haupo, alafu inakuwa demon, right? Sasa yule mama alikuwa possessed na Roho Mtakatifu kwa muda huo. Akaanza kunena kwa lugha. Wale watumishi wa ndege hawajazoea hivyo vitu. Unajua kwenye ndege sidhani kama kuna mahubiri kama la kwenye mabasi watumishi wanapanda ndege. Si unajua basi inapoanza safari kuna mtu anajitolea, naomba tuombe. Yaani natoka kuna kipindi nilikuwa nimeenda kwenye huduma Dodoma. Sasa kati narudi kuna mtumishi, ile gari za na watumishi wengi walikuwa wanakuja siku kwenye tamasha. Sasa mtumishi mmoja akaona ngoja niombe. Sasa jamani, naomba tuombe. Watu unajua watu wasema.
Gari wanamsikiliza kwa sababu ya safari nayo akatulia kimya. Akasema, unajua jamani, njiani kuna vitu vingi sana. Kwa hiyo inabidi tuombe. Siku moja nilikuwa nimekaa hapa mtumishi na kwenye gari huyo. Siku moja nilikuwa nimekaa kama hivi kwenye gari, Mungu akanionyesha picha ya mapepo jinsi yanavyofanya magari yapate ajali. Watu wakaja juu. Bwana, kama hutaki kuomba. Kama hutaki kuomba acha. Kwa sababu anaanza kuzitransfer nafsi. Zinatoka kwenye, kwa sababu kusema tuombe alafu sasa Mungu tusaidie tufike salama. Sasa unapoanza kuleta habari za ajali tena, kama hutaki kuomba, kwa chochote mchungaji wa watu lakini hakuja niombe. Akaomba, safari ilikuwa ngumu sana kwa kweli. Tulikwambia pale Gairo mpaka gari ikatoka Dodoma kuja kutoka Morogoro ikaja kutuchukua. Lakini mtumishi aliomba, inawezekana tungepata shida zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye ndege sidhani kama kuna huo utaratibu. Kwenye ndege hamna. Na nadhani kwanza ukifanya hivyo anaweza akakushusha kwa kukosa kujua utaratibu. Lakini yule mama alipoingia kwenye ndege akaanza tu kunena kwa lugha. Consecutive, ananena kwa lugha, wanamshika anawarusha, wala wanatulia hatulii, kwa sababu yeye mwenyewe anataka atulie lakini anashindwa. Nadhani mara nyingi tunanena kwa lugha kwa sababu ya kuamua kunena kwa lugha. Ila kuna ile Holy Spirit akiwa ananena, sio kama tulikuwa tunanena haneni. Kuna ile he has possessed your tongue totally. He is not training you to speak in tongues. He is totally speaking in tongues. Kwa sababu unaponena kwa lugha mara ya kwanza, kwa maana kuna mtu anaweza akashika hadi ulimi, kwa sababu ulimi unakuwa unashika kwa Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ni Roho Mtakatifu ndiye anakifungua kile kitu. Lakini baadaye anaanza kukutrain. Kwa wakati unapokuwa na bidii kunena kwa lugha, ndio hata lugha zingine unaanza kusikia kwamba hichi kitu sijawahi kunena, hichi kitu ni kipya. Lakini haiji ukanena kitu kipya kama hau speak in tongues a lot. You have to speak in tongues a lot ili lugha mpya iwe inafunguliwa. Ndio maana kuna wengine ka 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 ka. Mtu anasema mbona watu wote wananena sawa? Ni sawa sana mtu anapoanza kuongea. It is a language. It is tujifunza siku nyingine. Yule mama akawa ananena hivyo kwa lugha kwenye gari, huko kwenye ndege. Nena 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 kama nusu saa. Safari imeshindwa kuanza. Baadaye amekuja tu hivi ametulia. Tangazo likatoka kwa rubani. Nikasema jamani, mtusamee, hatutaanza safari si mpaka baada ya saa moja, kwa sababu kwenye hii ndege kuna kitu kilikuwa hakijawa check na kimekaa vibaya. Sio ni kwenye propeller zinazozunguka zile kwenye ndege, kwenye yale madudu ya pembeni zile zinazozunguka kwenye engine, kuna engine mbili huku na huku. Sasa zilikuwa zikiwa check na ikaonekana kwamba kwenye hizo engine kuna nini? Kuna shida. Lakini yule mama wa watu alionekana ni mjasusi. Alionekana ni mtu ambaye anasikia nisema anapenda wokovu, anasema sivyo. Akaonekana nikaona kwamba anavuruga utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nafsi iliona. Sasa yeye mwenyewe yule mama ukimuuliza ulikuwa unaomba nini, yeye mwenyewe hajui. Lakini nafsi ya kwake ilikuwa tayari imekwisha kudiscern kitu. Roho Mtakatifu akaanza kuomba. Lakini yule mama hajui hata hichi ninachokiomba ni kitu gani ninakiomba, lakini nafsi imekwisha kuona, alafu Roho Mtakatifu akaingia kwenye maombi. Kuna muda ushakuwa unatembea, alafu ghafla mzigo wa maombi umeshuka, wewe mwenyewe uelewe, unasema ngoja nifike nyumbani nitaomba saa 5 usiku. You have to pray at that moment. Kwa sababu nafsi tayari inakuwa imekwisha kuona. Inawezekana hata kama unanisikiliza, nikaongea nikaongea, kuna point ikakuingia vizuri, alafu ghafla ukasikia kabisa nguvu zimeshuka, unanena kwa lugha ghafla, unajiuliza, omba mtumishi wa Bwana, because nafsi tayari kuna kitu kinakuwa kimefunguka ndani. Sasa kwenye mambo mengi ya kawaida ndipo Mungu anakuwa anatuonyesha. Nilikuwa nafanya kazi kampuni moja inaitwa JCI. Tulikuwa tunaondoka saa 11 nyumbani pale airport tulikuwa tunafanyia ile airport mpya. Wakati nilikuwa kwenye upande wa electrical engineering. Kwa hiyo tulikuwa tunajenga. Sasa nimefanya kazi kama wiki na nimeshafanya kazi jana yake, kesho yake tunaenda kazini, nikawa nimetoka nimesahau simu, lakini ndani yangu nilikuwa najisikia kuomba. Nikaingia ndani nikaanza kuomba, nikaomba kama dakika 15 mpaka alikuwa ananisubiria nje, akawa mkali kidogo. Nikatoka hapo nikafika site. Nilipofika site, tunapoanza tu kazi tunakuwa na site meeting. Bwana Yesu asifiwe. Tukawa tunafanya site meeting. Sasa kuna bosi wangu fulani alikuwa ni Mhindi. Mkorofi sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kiutaratibu pale tumepewa kazi. Kila mtu amepewa kazi yake. Wewe utafanya kitu moja, mbili, tatu. Na kwenye sheet yetu umesha saini kwamba leo tunafanya kazi moja, mbili, tatu. So mimi I'm very fast, kama ukishanipa kazi ambayo iwe ngumu, Lakini nikafika na yule mwenzangu tuliopewa kazi, tukafanya kazi, tukamaliza. Lakini sasa changamoto iliyopo pale ni kwamba hata ukimaliza kazi hautaki kuonekana ufanye kitu kama muda hujaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikuta wengi sana wana nidhamu ya uoga. Kwa hiyo anataka hata kama kamaliza kazi, anapopita labda mkuu anakuja kukagua, anapita, yani hata kama alikuwa amekaa anapumzika, anapoona tu mkuu kapita, kashasimama kashika bomba. Lakini kazi ambayo ulikuwa unafanya tayari umeshafanyaje? Umemaliza. Maybe you can be assigned another. Sasa wenyewe walikuwa wanaogopa. Sasa unajua, by the way mimi nimetoka chuo, nimesoma diploma, najua naenda kusoma degree. Kwa hiyo wenzangu pale ndo kazi, yani ndo kazi, anajua hapa ndo kazi. Kufa mimi hata kunifukuza kwanza. Sio ni shida. Kwa hiyo nikawa nafuata, lakini ni sheria. Kwa hiyo mimi nikamaliza ile kazi, nilipomaliza tukaka na tulikuwa tunafanya open space, kwa tukatoka, tukasema kwa sababu hapo tushamaliza kazi, ngoja tukazunguke kwa wenzetu. Kwa hiyo nikawa nimeenda, nikawa nimeshika simu yangu, nimekaa kwenye kachumba, nikawa na sasa kati natumia ile simu, bosi wangu mwindi akapita akaniona, hakuongea chochote, akaondoka. Kesho kwenye site meeting, unajua nina wiki kazini hapo. Katikati ya site meeting watu wengi kweli. Ah, yule pale nilimwona jana alikuwa afanya kazi siku nzima na chat. Nikashtuka kwanza, nikasema okay, labda ndio maana kwa sababu nilikuwa naomba nini asubuhi, kwa sababu kukuexpose mbele ya watu wote hapo inakuwa ni nini changamoto. Akasema sasa kwa supervisor, yeye alikuwa ni technician, akasema kwa supervisor. Uzuri bwana alichozima pale, supervisor alikuwa Mfilipino, alafu technician mwingine. Kwa hiyo hao watu wawili walikuwa hawapatani kabisa. Kwa hiyo yule aliposema itakuwa niingie kwenye kesi, lakini kuna jinsi ilisha na supervisor. Lakini mimi nili acknowledge kwamba nafsi yangu kabla ya kuondoka nyumbani ilitambua that something is going to happen. Inawezekana pale ingekuwa ni kesi kubwa, kwa sababu kwenye ile kampuni they are very smart, hawaruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Ingewezekana ingekuwa ni kesi kubwa, lakini because I prayed something happened. Kitu kingine nilikuwa nafanya field by cement. Siku hiyo jioni nilikuwa nimelala nyumbani, ghafla nikasikia groaning ndani yangu. So nikasema kwanza ni nini? Nikaingia kuomba. Nikaomba, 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 nikaomba saa 12, nikaomba mpaka saa 2. Ndani yangu nikasikia neno la kunitia moyo, usiogope maana niko pamoja nawe, hivyo hivyo hivyo. Sawa mtumishi wa Bwana. Sasa kuna nini? Unajua kuna maneno mengine Bwana akikupa unakuwa unawaza kwamba kinachofuata kinaweza kikawa ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. So asubuhi nikawa nimeingia kwenye gari, makampuni ya simenti mara nyingi wanatuma staff bus. Kwa hiyo nimeingia kwenye gari pale, nikakuta mjadala, ni mjadala wa kidini. Na mimi nikaingia kidogo kwenye ule mjadala. Lakini baadaye nilivyoingia, mimi nikaonekana ni kijana ambaye ni mbishi sana. Gari zima likawa against me. Wakaniuliza, wewe ni Msabato nini? Maana wanaonaga Wasabato hapa ni wabishi. Sio vizuri. Alafu kitu kingine unapo argue na haonekani saidi yako ni ipi. Haonekani kwamba wewe labda ni CCT, haonekani wewe ni Roman Catholic, haonekani kwamba wewe ni Sabbath. You are speaking the truth and the revelation of the word of God. Mpaka basi nafika tunabishana, nikaonekana mimi ndio mbishi kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikaelewa just ni vitu vyepesi, lakini ambavyo vilijenga imani yangu katika kusikia kile kitu ambacho Mungu anakuwa anakisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafsi ya kwako inaposikia, it is so much important for you to understand the principle of the soul. Sio machale, sio mawazo yako, kwa sababu ni principle ya nafsi kusikia, ni kanuni ambayo imewekwa kwenye nafsi na kwenye mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo mwili wako unakufa, ni kanuni ambayo imewekwa kwenye mwili kwamba as long as huyu mtu ana age na anakuwa mtu mzima, kuna kipindi atakapofika mwili utaishiwa nguvu, atafanyaje? Atakufa. Ni kanuni ambayo ipo katika mwili, ni kanuni ambayo ipo katika mwili. Kwa hiyo ndio maana ukauliza watu wengi hawapendi kufa, mtumishi wa Bwana. Watu wengi hawapendi kufa, hawapendi kufa kiukweli, hawapendi kufa kwa sababu sio tu kwamba wanaogopa kufa, hawajui wanakufaje. Nilishasema Bwana Yesu asifiwe, na hawajui kanuni ya mwili kwenye kufa. Na nikufundisha siku ya kwanza nilianza kufundisha hichi kitu, nikasema Yesu Kristo hakuuawa, Lakini Yesu Kristo alijua. Bwana Yesu asifiwe. Si hakuna mtu ambaye alitoa uhai wake, lakini yeye mwenyewe aliutoa uhai wake na akaufanyaje? Akaurejesha. Kwa Yesu alikuwa anajua principle ya kutoa uhai kwenye mwili na kurejesha uhai kwenye mwili na mwili ukawa hai. Sasa unajua huyu sio kwamba anafufua, anajifufua. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kama kufufua kwenyewe kunatukimbiza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama kufufua kwenyewe ni topic, itakuwaje basi kwenye kujifufua? Na maandiko yanaposema Kristo atawafufua, sio Kristo, ni Kristo. Bwana asifiwe. Biblia inaposema Kristo atafufua, nguvu ile ile ambayo ilimfufua Kristo kutoka kwa wafu ndio roho yule yule ambaye uko naye, si ndio? Lakini huyo huyo roho atawafufua kutoka kwa nini? Kwa wafu. Sasa sio sema Kristo akija atatufufua. Ni kweli Kristo akija atatufufua, lakini sio Kristo, ni Kristo. Okay, tunasemaga si mimi tena niishie, bali Kristo. Kinachokufufua at resurrection is not the Christ that is seated. No, no, no. It is the Christ who lives in you. Na ndio maana kuna formula nyingi za kufufuka zinaweza zikabuma. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kufufuka katika uzima, kwa sababu anayekufufua ni Kristo. Na Kristo anazaliwa lini? Kristo ana, ndio maana umebaki duniani hata baada ya kuokoka. Haujabaki kuhubiria watu, no. That is not the real deal ya kubaki duniani. Umebaki duniani baada ya kuokoka kwa sababu kuna matengenezo baada ya kumkubali Yesu Kristo. Na matengenezo ambayo yanafanyika baada ya kumkubali Yesu Kristo ni Yesu Kristo kuumbwa ndani yako. Na Yesu Kristo anapoumbwa ndani yako, maana yake umekuwa moja pamoja na Baba. Hakuna mtu ambaye anatoa uhai wako, ila ni yule ambaye anautoa na kurudisha. Yohana wakachoma kwenye mafuta, akagoma kufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakamtesa akagoma, sio kwamba alikuwa hafi, kwa sababu ana mwili kama wako. Kuna sehemu Biblia inasema Paulo walimpiga mpaka wakamtupa nje ya mji, wakajua mfanyaje. Inawezekana alikufa akarudi. Inawezekana alikufa akarudi, kwa sababu ndani yao kulikuwepo uweza, walikuwa wanaufahamu, walikuwa wanajua. Paulo anasema si mimi nafsi yangu ambaye natenda dhambi, lakini dhambi inayokaa kwenye mwili wa kwangu. Anajua sheria inayo operate kwenye nafsi yake na anajua sheria inayo operate kwenye mwili. Kwa hiyo dhambi ilikuwa haimsumbui, sio kwa kuto kumkwaza inapotokea, lakini alikuwa anajua jinsi gani anadili nayo, kwa sababu alikuwa anajua kanuni inayomfanya atende dhambi na kanuni inayomfanya afikirie kutokutenda dhambi. Sasa sisi nafikiri kwamba kanuni inayomfanya usitende dhambi ni maombi. Bwana, kwa jina la Yesu, nakwenda kufunga siku 4 siku 5, mambo yanakuwa fresh. Ukifungua tunasema, mbona kama nimerudia sipendi sana, yani nikiombaga sana nakuwa vizuri, lakini baada ya hapo nikicheza kidogo ni kwa sababu hujacheza na kanuni. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema usikemee mwili kwa ukali. Mwili hautawaliwi kwa kukemea kwa ukali. No, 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 no. Mwili unatawaliwa, una ascend beyond the power of the flesh kwa kuelewa kanuni inayofanya kazi katika mwili. Kwa inawezekana tunasema Mungu nisaidie nisitende dhambi, lakini haujui hata dhambi unatendaje, mtumishi wa Bwana. Paulo ametufafanulia, anasema ipo sheria inayofanya kazi katika akili, ni sheria ya Mungu, na ipo sheria inayofanya kazi katika viungo, ni sheria ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ipo sheria inayofanya kazi kwenye mwili, ni sheria ya dhambi. Alafu ipo sheria inayofanya kazi kwenye nafsi. Nasisitiza hapo kwa sababu nataka niweke msingi. Bwana Yesu asifiwe. Ipo sheria inayofanya kazi kwenye nafsi, ambayo Paulo amesema nafsi ni utu wa ndani. Ijapokuwa utu wa nje unachakaa, lakini utu wangu wa ndani unafanywa mpya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema every day I crucify my flesh. Kila siku ninausulubisha mwili wangu. I'm starting to connect things now. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku ninausulubisha mwili. Haukatazi mwili. No, no, no. Ana transcend above the law of the flesh, ambayo ni sheria ya dhambi.
Na ana uwezo wa kucrucify the flesh kwa sababu katika nafsi yake tayari ametambua kwamba anaishi kwenye sheria ya uzima. Anajua nafsi yangu haishi kwenye sheria moja sawasawa na mwili wangu. Mwili wangu unaishi kwenye sheria nyingine na nafsi ya kwangu inaishi kwenye sheria nyingine. Kwa hiyo kusema kuacha dhambi sio kuacha kutenda dhambi. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuacha dhambi sio kuacha kutenda dhambi, ni kuusafisha mwili kutoka kwenye sheria inayo operate kwenye viungo ambao unafanya mwili utende dhambi, aidha ya maneno, ya mawazo, ya matendo, vyovyote, yawe makosa, yawe madhaifu, vyovyote. Bwana Yesu asifiwe. Ni sheria ya mwili. Kwa hiyo a person who is satisfied by the blood of Jesus kutoka nje ya dhambi ni mtu ambaye mwili wake umekuwa cleansed from the law of sin, kutoka kwenye sheria ya dhambi. Ndio maana Paulo anasema every day I crucify my flesh. Maanake every day I increase my understanding of the flesh so that I may come out from the authority of the flesh. Nataka ni kuna kitu amesema chini. 23. Lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? 25. Namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu naitumikia sheria ya dhambi. Mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, lakini mimi mwenyewe huyu huyu kwa mwili naitumikia sheria ya dhambi. This is Paul. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa akili tunatumikia sheria ya Mungu na kwa mwili tunatumikia sheria ya dhambi. Now at least you should have a realization, tukuwe na utambuzi kwamba sheria ya Mungu ni ipi na sheria ya dhambi ni ipi. Uwe na utambuzi, hivi ninajuaje kwamba sheria ya dhambi imeisha kwenye mwili wangu? Kwa sababu ukisoma mstari wa 24 anasema hivi, 24 anasema ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? 25, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu. Kwa hiyo tayari anajua ni nani ambaye anamuokoa na mwili ambao umebeba sheria nini ya mauti. Na ukumbuke Paulo anaongea hapa ni baada ya wokovu wa msalaba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni baada ya wokovu. Kwa hiyo wokovu wa msalaba umekwisha kufanyika. Paulo amekwisha kupokea wokovu, anahubiri kwa mataifa, anawaandikia Warumi kwa habari ya Injili. Lakini Paulo anasema hivi, I am preaching to you about the gospel, lakini jinsi wokovu wenu unavyofanyika lazima mjue akili zenu zinatumikia sheria tofauti na miili ya kwenu. Miili ya kwenu inatumikia sheria ya dhambi, wakati akili zinatumikia sheria ya uzima. That's why we are struggling to leave sin. Tunapigana vita kuacha dhambi. Lazima wokovu mgumu, sio tu mgumu, hatujui kanuni za cleansing process ambazo zinatufanya tuwe huru kweli kweli. Kwa sababu unaweza ukawa huru kwa sababu ya nguvu ya Mungu katika kutenda dhambi, lakini sio huru kutokana na dhambi. Dhambi sio kutenda dhambi. Na kwa sababu kanisa tunajua dhambi ni kutenda dhambi, that's why unaweza ukaringa kwamba mimi sio mwenye dhambi, yule ni mwenye dhambi. Kwa sababu kipimo chako cha dhambi sio kanuni ya mwili. Kipimo chako cha dhambi ni actions na reactions ambazo zinatokana na sheria ya mwili. Kwa vile ninavyosema sisi Wakristo tuna upendo, hatuna judgment. Ile judgment sio kwamba unasema kwamba ni moyoni, kwamba sijasema mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Ni understanding of the reality, kuelewa uhalisia wa mambo ambayo yanafanya kazi. Usipoelewa uhalisia jinsi gani mambo yanafanya kazi, you are a sinner yourself. Lakini umempokea Yesu Kristo, lakini unamtendea Mungu dhambi kutokana na kutokujua, kutokana na ignorance. Ignorance ni dhambi pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika enzi za ujinga Mungu ajifanya fanyaje? Lakini sasa injili imehubiriwa, more all people should understand. Bwana Yesu asifiwe.
So anachosema anasema you should never stay ignorant while you have confessed the name of Jesus Christ. Hautakiwi kubaki ignorant na uko tayari umelikiri jina la Yesu, lakini lazima ujue kanuni za jinsi gani unatakaswa. A lot of people are struggling with addiction. Kwa nini? Kwa sababu hajui kanuni zinavyofanya kazi. Kuna sheria ya mwili na kuna sheria kwa mtu ambaye kwenye addiction wala hajakamatwa kwenye nafsi, amekamatwa kwenye mwili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nafsi inashindwa kucontrol. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Of course tunaweza tukamwombea na akafunguliwa kutoka kwenye addiction, lakini changamoto iko bado kwenye sheria ambayo ipo kwenye mwili. Ndio maana even we preachers we are sinners. Na shetani amejua jinsi ya kuweka kanuni. Anajua jinsi ya kuweka kanuni. Ndio maana kwa mfano sasa hivi ukiangalia duniani, mtu anatoa tangazo la mafuta ya kula, lakini anamtoa mdada amevaa nguo moja. Tangazo la sabuni ni wadada tu, hamna wakaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huwa anasemaga ulimwengu umefanywa kuwa pornographic. Yaani utake usitake utaona tu. Hata ukiona ukavunja uso usoni, lakini umeshaona. Na mara nyingi ukiona ukapeleka uso usoni utaona tena kuangalia. Au unajiuliza hivi kweli wanaweza wakaweza. Zamani tulikuwa tukiangalia movie. Tumekaa sebuleni. Ikifika ile part ambayo ni mbaya, watoto wote kwanza wanaweza kufumba macho, inatafutwa remote, wanasogezwa mbele haraka haraka. Lakini sasa hivi wanaweza kuangalia movie wazazi na watoto, hizo part zikapita. Ni kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, labda tumeongelea kwenye familia. Wewe mwenyewe binafsi ulikuwa unajishuhudia kwenye nafsi yako, upo na check series. Na kwenye sisi ikafika wakati ambao sio nzuri. Zamani ulikuwa una shift na unapeleka mbele. Unapeleka mbele unaona fumba la macho kabisa. Ndio maana wapendwa wengi wanapenda kuangalia katuni. Nikajiuliza kwa nini wapendwa wewe unaangalia movie? Ah, mimi na katuni na kwa nini mtu anaangalia katuni? Anapunguzia makali. Yaani wanatamani kuangalia movie, lakini movie nyingi zinazotoka ni chafu. Kwa hiyo inabidi ili naye awepo kwenye flow anadili na katuni tu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri, ni decision nzuri. Bwana Yesu asifiwe. So hata mtu binafsi anaangalia movie, ikifika sehemu ambayo ni mbaya, siku hizi anaangalia, sijui ndio amekuwa amekomaa, anaangalia kwa sababu dhambi ina tabia ya kujenga habit. Kwa hiyo imemfanya mtumishi wa Mungu na ambaye sio mtumishi wa Mungu wote wawe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe sana. I'm telling you the truth. Sasa kama usipojua jinsi akili inavyobadilishwa, jinsi akili inavyo, wote tuko kundi moja. Wote tuko kundi moja. Kwa sababu sheria bado inafanya kazi na sisi tunapima dhambi kutokana na matendo. Ndio maana Yesu akaja na kanuni ngumu. Akasema mliambiwa. Sema injili Yesu rahisi, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mliambiwa kwamba atakayezini na mwanamke, mwanamke siku apigwe mawe. Lakini mimi ninawaambia yoyote amtazamaye mwanamke akamtamani tayari amekwisha kuzini naye. What is kind of formula is that? Kwa Yesu anasemaje? Tena watumishi wa Bwana akiangalia wadada anasema naangalia uumbaji wa Mungu. Wameamua kurahisisha kutoka kwenye mtumishi vipi? Mungu anaumba sana. Mwangalie yule, angalia milima. Kwa hiyo unataka mwangalie kusema anaangalia uumbaji wa Mungu. Yaani kama mtu ambaye anashangaa mawingu. Yesu, roho yangu na jinsi ule uumbaji wa Mungu watu wameinclude na vitu vingine ambavyo kweli ni uumbaji wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna vitu vinafanyaje, vinawashinda. So a person is struggling to leave sin. A person is not struggling to raise above sin. Don't fight sin. Bwana Yesu asifiwe. Utapigana miaka yote. Ndio maana we are so much careful about sin. And sin wants you to be careful about it, because when you are careful about it, your attention is upon it, not upon the word of God. Kwa nini? Kwa sababu nafikiri dhambi ni kutenda. Ushawaza, kuna muda unasema sitaki kuwaza mawazo fulani, alafu ndo anakuja mengi sana. Nimesema mawazo sio matendo. Nakumbuka niliomba kipindi fulani mwisho wa mwaka.
Yaani nilikuwa napiga goti, nikifika tu nikija tu naingia chumbani. Najua wakati naanza wokovu nilikuwa strict. Kweli kweli, yaani kwa sababu nilikuwa sielewi vitu vingi. Kwa hiyo nilikuwa najua unapookoka, yaani nilikuwa nimeokoka pa unabadilishwa vu, yaani unakuwa mtu mpya totally. Kwa hiyo kuna vitu vilikuwa vikiapia, nasema hapana, yaani hapo jana nimeokoka au wiki iliyopita. Kwa hiyo nilikuwa kikija naingia tena chumbani, lakini ilinisaidia sana kutengeneza mwendo wangu wa kimaombi. Nikija tu wazo nimeenda chumbani, naomba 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 naomba, nikifika sebuleni tu nikikaa nimekuja, naenda tena. Hiyo ni reality story kabisa. Kwa hiyo nashangaa nilikuwa naomba saa 12 na nakumbuka kipindi kile. Saa 12 nimepiga saa 1 hapa nimefika. Nimekaa tu sebuleni, nikija tu. Yaani napiga na coach kabisa yani napiga. Kwa sababu niko kwenye experiment muda huo kwamba nilichokiomba kimeondoka au hakipo. Sasa nashangaa kipo tu, kipo tu, kipo tu. Mpaka nilipoendelea kukua nashangaa vitu vingine vinapotea wenyewe. Lakini imekuja kuwa enjoyable sana kwa sababu nimekuja kugundua kwamba kumbe mimi akili yangu inatumikia kitu kingine. Alafu mwili wangu unatumikia kitu kingine. And Mungu akanisaidia nikapata revelation ya kanuni hiyo ambayo ipo kwenye mwili. Kwa ni jinsi gani ninaacha kutenda dhambi, sio kwa sababu nimetenda dhambi. No. Ndio maana kuna mtu usipotenda dhambi kwenye maombi yako yanakuwa mepesi sana. Bwana nashukuru. Ila ukitenda maombi ya toba yanakuwa mengi kwa sababu una define kutenda dhambi kutokana na ulichofanya, sio wewe ni nani. By the way, dhambi ni kwa mwanadamu. Hallelujah. Yes, amesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. As long as you have the flesh, nilikufundisha kwenye Enigma of Divine Revelation. Nilikufundisha Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nayo nchi ilikuwa imejaa ukiwa tena. Mungu akatamka na iwe, alafu kukagawanyika nuru na nini? Alafu kutoka kwenye udongo ambao una pati mbili za nuru na giza, mwanadamu akatolewa kwenye nini? Kwenye udongo. Kwa hiyo basically tunapokuangalia sasa hivi kwenye mwili, we have two parts, light and darkness. Ndio maana mwili unatakiwa uwe rejuvenated, kuwa spiritual body, kwa sababu sasa hivi hamna namna ambayo darkness na light zinakuacha, kwa sababu ni asili ya udongo ambao unao katika mwili. Ni kanuni ambayo ni kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye kitabu cha Ibrania 5 mwishoni anasema mtu ambaye neno la haki linamfaa. Anasema a person who is worthy of the word of righteousness ni mtu ambaye kwa conscience yake, kwa akili zake amezoezwa kupambanua mema na mabaya. It is part of story. Biblia inasema Mungu alipomuumba Adam akapanda mti. Kulikuwa na jamani, kulikuwa na miti mingi pale. Bwana Yesu asifiwe. Anasema alipanda miti ya kila, alafu kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na mabaya na mti wa nini? Sasa changamoto yetu tunafikiri kwamba ile miti ya kila aina ni ya matunda ya kula, alafu mti wa ujuzi wa mema na mabaya ndio miti ya ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kusoma kitabu cha Ufunuo kinaelezea kwa habari ya miti 12 ambayo itakuwa kwenye Yerusalemu mpya. Kwa hata kitabu cha Mwanzo kinapoongea kwa habari ya miti, tumeconcentrate kwenye miti miwili kwa sababu ndio ilikuwa ina matter at the time. Lakini sio kwamba miti mingine ambayo inahusika kwenye Revelation entities haipo. Ndio maana kitabu cha Ufunuo kinaongelea miti aina 12 ambayo mataifa yatakuwa yanakula majani yake kwa ajili ya kuponya. Na Ezekiel anaongea hiyo miti ipo. Lakini mti ambao ulikuwa na mata ni mti wa uzima na mti wa ujuzi wa mema na sasa ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa nini mti wa ujuzi wa mema na mabaya? Kwa sababu mwili wa mwanadamu alivyoumbwa mwanadamu, tayari mwili wake ulikuwa na division ya light na ulikuwa na division ya darkness. Okay, kuna usemi tunasema mwanadamu alipokuwa duniani kabla hajatenda dhambi alikuwa anaonana na Mungu uso kwa uso, sio kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani kuonana uso na kwa uso na Mungu kwenye uumbaji, kwa sababu Mungu anapoapia kwenye creation huwa anavaa aina na mfano wa creation ambayo anaapia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na as long as mwanadamu hakuwa na total light, mwili wake ulikuwa umepossess light na darkness, there is no way. Kuna kosa la kitafsiri hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hata tunaposema kuzaliwa mara ya pili, sema kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa mara ya pili sio matokeo ya kukombolewa na msalaba wa Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Biblia inasema Adamu alikuwa ni mtu wa duniani. Yesu Kristo ni mtu wa wapi? Anasema kama tulivyobeba sura ya mtu wa duniani, kadhalika tunabeba sura ya mtu wa wapi? Amen. Mifano yangu. Simama. Nani wa duniani na nani wa mbinguni? Mara mwisho tukipendelea meza na utakuwa duniani. Kwa hiyo huyu hapa ni mtu wa wapi? Huyu ni Adamu wa kwanza. Huyu ni mtu wa mbinguni, ni Adamu wa ngapi? Wa mwisho, sio wa pili, ni Adamu wa mwisho. Kuna maana yake hapa. Kwa nini Adamu wa mwisho? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mara ya kwanza wakati tunazaliwa tulizaliwa kwa asili ya dunia. Lakini tunapozaliwa sasa hivi kupitia Yesu Kristo tunazaliwa kwa asili ya nini? Asili ya nini? Asili ya nini? Ya mbinguni. Si ndivyo watumishi wa Mungu? Dhambi ilipotokea haikutokea kwa mtu mwenye asili ya wapi? Ilitokea kwa mtu mwenye asili ya wapi? Kwa hiyo dhambi inapokuja kuwa mtu anapokombolewa kwenye dhambi, anakombolewa kwenye asili gani? Asili gani watumishi? Yesu anasema amekuja kutafuta kilichofanyaje? Kilipotea kwenye mtu wa asili gani? Wa duniani. Kwa hiyo asili inayokuja kuwa redeemed ni asili ya duniani. Being born again is not because you have been satisfied of your sin. Sio kwa sababu umetakaswa dhambi, kwa sababu hata mtu wa kwanza aliyekuwa na asili ya dunia aliyetenda dhambi alikuwa na nguvu na mamlaka, lakini alikuwa hajazaliwa mara ya pili. Ngapi mnanielewa watumishi wa Mungu? Adamu alikuwa hajazaliwa mara ya pili. Tunazaliwa mara ya pili na Yesu Kristo. Kosa aliyefanya ni nani? Kuzaliwa mara ya pili ni tofauti na kutolewa kwenye kosa la Adamu. Kwa hiyo hata Adamu asingefanya kosa, alitakiwa azaliwe mara ya ngapi? Ndio Biblia inasema Adamu yeye mwenyewe alikuwa ni mfano wa kwake yeye ajaye. He was the image of he who was to come. Kwa hiyo Adamu alikuwa ni mfano wa Yesu Kristo yeye mwenyewe. Kwa hiyo tunaposafishwa dhambi, leo nimekiri dhambi zangu nimezaliwa mara pili. No, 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 no. No. Bwana Yesu asifiwe. Unaposafishwa dhambi, unasafishwa kwenye asili ya kwanza. Na ndio maana Paulo hata baada ya kulikiri jina la Yesu na kuanza kutembea na Yesu, kuna asili mbili zina fight. Kuna asili ya mwili na kuna utu pia ambao unafanya. Ambapo baadaye sasa kutokana na sanctification ambayo inatokea katika damu ya Yesu na katika neno la utakaso, huu mwili unakuja kubadilishwa, tunapewa the spiritual. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana maandiko anasema Yesu Kristo was proved to be the Son of God at his resurrection. Alihakikiwa kuwa mwana wa Mungu kutokana na kufufuka. Hizo ni kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, labda hapo nimekushtua kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kuzaliwa mara ya pili ni tofauti kidogo na kusafishwa dhambi, kwa sababu Adamu asingetenda dhambi, alihitaji pia kuzaliwa mara ya ngapi? Kwa nini anazaliwa mara ya pili? Kwa sababu uzao wa pili unahusisha asili ya mbinguni. Adamu hakuwa na asili ya mbinguni, alikuwa na asili ya duniani, ila alikuwa na mfano wa mtu wa mbinguni. Mfano wa mtu wa mbinguni ni upi? Let us create a man in our own image. So the image remains to be of Christ, but the body is of earth. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Adamu alikuwa anabadilishwa kwa sababu alikuwa ni mfano wa yeye ajaye ambaye ni nani? Ni Kristo. Lakini alikuwa na mwili wenye division mbili, ya giza na nini? Na nuru. Lakini Biblia inasema tumesikia habari yake, Mungu anakaa kwenye nuru na ndani yake hakuna giza liwalo. Ndio maana mwili mpya ambao unakuja tunasema nasi tutafananishwa na nani? Kwa sababu katika ufufuo tunachopokea ni new body ambayo haina division ya light na darkness. Being born again inahusisha maeneo matatu: nafsi, mwili na roho. Roho inatambua kwa habari ya mambo ya roho, inaambukiza nafsi, nafsi inaanza kubadilishwa kwa sababu kuna dimensional change. Alafu mwili unakuwa transfigured. Mwili unapokuwa transfigured hautakaa tena hapa duniani, dunia haitakufaa kwa sababu mwili wako, kwa maana hata Yesu wakati anakuja duniani ilibidi avae mwili unaofanania na nani? Na wanadamu. Kuna muda Yesu alikuwa transfigured kwenye mlima, wakina Petro walipoona ile maono wakasema alikuwa anang'aa.
Biblia inasema alikuwa with full splendor. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utofauti wa miili. Sasa Yesu anasema atakapokuja kuna mwili mpya ambao atafanyaje? Lakini image ya ndani ya Kristo iliyoumbwa inabakia pale, lakini inakuwa renewed kujua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwili unapobadilishwa ndio una complete process ya mtu kutokuwa mtu wa dunia au mtu wa mbinguni. Bwana asifiwe. So when we say we are born with the spiritual man ambaye ni Jesus, tunamaanisha process tatu: consciousness, conscience na transfiguration of the body. Kwa mtu anakuwa ni a spiritual person sio kwa sababu ya sheria ya Mungu iliyofanya kazi kwenye nafsi. No, mtu anakuwa spiritual person kwa sababu ya sheria ya Mungu iliyofanya kazi kwenye nafsi, kwa sababu ya utambuzi ambao unafunuliwa kwenye roho, na kwa sababu ya mwili uliokuwa transfigured. Mwili unapokuwa transfigured, maana yake sheria ya dhambi tuna ascend juu yake. Ndio maana Paulo anasema nani ambaye ataniokoa na mwili wa mauti? Anasema ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ulionao hapa una division mbili ya light na darkness, mtumishi wa Bwana, kutokana na asili ya sehemu uliyotoka. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nikuonyeshe kitu cha kwanza nishakufundisha siku moja, nikuonyeshe kitu cha mwisho tuombe. Fungua kitabu cha Wangapi wanasoma jiografia hapa? Ah, mzee bado tutasaidia nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Okay. Sura ya pili. Endeni rohoni mjue kitabu gani. Sura ya pili. Ngoja nione watu watakujua. Sura ya pili mstari wa kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika. Sawa, sawa, sawa. Tuko vizuri. Tuko vizuri. Kwanza hapo mtakuwa mmeshajua kwamba nimesema sura ya pili ukiwa rohoni. Sasa mtu wa rohoni anajua yote lakini hajulikani na mtu. Ni mazoezi ya tunabidi tufanye. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tutende sura ya pili. Anasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Naomba washe. Na jeshi lake okay, na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivyo ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Twende tena mstari unaofuata. Nisikilize kwa makini hapo, mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Twende taratibu wote. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima. Let's go slow from there. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambacho ana insinuate Musa, ambacho ana insinuate anasema siku ambazo mwanadamu alikuwa hajaumbwa, mvua ilikuwa haijanyesha duniani. Hakukuwa na mche wa kondeni. Tunasema naongelea mvua, twende taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na mche kwa sababu mvua bado ilikuwa haijanyeshwa kwenye nchi. Mungu alikuwa bado hajanyesha mvua kwenye nchi. Tuendelee. Sita, anasema ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi. Alafu anaelezea hapo chini, Mungu akamfinyanga mwanadamu kutoka kwenye mavumbi ya nini. So basically, logically, anasema hivi mvua ilikuwa haijashuka, kwa maana yake nchi ilikuwa kavu, si ndivyo mtumishi wa Bwana? Lakini Mungu hajabidi amfinyange mwanadamu. So Musa anatuonyesha kwamba okay, Mungu alimfinyangaje mwanadamu? Akasema ukungu ukapanda. Ukungu ulipopanda ukaloesha nini? Kwa maana yake mavumbi yalifinyangwa kutokana na maji maji yaliyolowesha ardhi kutokana na nini? Kwa Musa hajaandika tu kwa kukosea, anasema mvua haikuwepo. Kwa hiyo mvua ilikuwa, kuona we are sure kwamba maji yaliyotumika kumtengeneza mwanadamu sio maji ya mvua, ni maji ya nini? Mwenye Biblia ya Kiingereza hapo anasema mist. Baba tunasema geography sasa hapo tunahitaji msaada. Tuna ukungu jamani, kwa namna mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukungu kwa namna, kuna mist na fog. Upi ni mzito mzee? Kati ya mist na fog? Ni mist au ni fog?
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, jiografia yote tulisoma. Kulikuwa na physical geography na practical geography. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile physical ilikuwa na miamba mingi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, kuna ukungu wa namna mbili, utaenda kufanya research. Kuna mist na kuna fog. Ukungu unatokana na precipitation au condensation? Eh? Eh? Vyote. Kuna watu naangalia, najua wanajua geography. Vyote viwili, si? Precipitation, condensation. Okay, condensation ni change ya state ipi kutoka state ipi? Gaseous state kwenda liquid state, si ndivyo? Au ni precipitation? Je, tusaidiane. Watumishi wa Bwana, geography. Sasa njoo tukwambie kwanza, ngoja tuweke pause ya kwa watumishi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. You know, when you know these things, it is very easy even to divide the word of God. Sasa hivi nasoma hata kwa Biblia nasoma sasa hivi kwa sababu nimejua kuna vitu fulani. Sababu precipitation na condensation zinachanganya. Kwa ni precipitation. Hivi condensation sio kama inatoka kwenye state tulionao ambayo tunaiona afu inaenda kwenye vapor. Ah, hiyo ni evaporation. Ah, basi ni condensation. Nilikuwa nimesema evaporation. Sawa, watumishi wa Bwana. Kwa maana yake ilikuwa imetoka kwenye gaseous state afu ikaja kwenye liquid state. Na tunapoongelea gaseous maana yake tunaongelea okay, kwa mfano kiuhalisia anasema hapa tulipo pana maji. Bwana Yesu asifiwe. Ila hayaonekani. Kwa hiyo hata hewa tunayovuta ni hewa yenye maji maji. Ndio maana ukiwa kwenye moto ukivuta hewa unafanyaje? This is a class of geography. Hallelujah. Bwana asifiwe. So haya maji ni ya baridi. Yalikuwa kwenye friji. Yalipotolewa kwenye hewa, haya maji unayoona nje, kuna watu waelewa nafikiri maji yanatoka ndani, watumishi wa Bwana. Haya maji yametoka nje kwa sababu centigrade zilizopo ndani na zilizopo nje ni tofauti. Kwa hiyo maana tunaona maji ya nje yanaonekana. Sawa, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo kilichotokea, kuna maji ya kwenye hewa yaliyokuwa converted yakaletwa yakitoka kwenye gaseous state yakaletwa kwenye liquid state. Ndio ikawa ukungu ulipo na ukungu unapotandaka ukungu, jamani, watumishi wa Mungu, huwa una tabia ya kuform kitu gani? Eh? Umande, asante. Ah, unajua sawa majuni ni nani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa mfano kikawaida tukiangalia huu ina sura au ina picha ya umande umande, right? Kuna formula nakutengenezea hapo, mwisho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake maji ambayo yalikuwa yametua kwenye baada ya hiyo condensation kufanyika, maji ambayo yalikuwa yanatua kwenye ardhi yalikuwa yanatokana na dew, right? Umande ndio ukalowesha, afu then tukapata umande. Unapokuwa mwingi tunaanza kuform sasa maji ambayo yanaweza kufanya, lakini inabidi uwe mwingi sana. Kwa sisi ambao tumesoma shule za Kayumba tunaelewa hiyo shughuli vizuri. Kiatu chako unatoka nacho kizuri kabisa, umeblush. Lakini njia unaopita unafika shuleni, na nilikuwa navaa masuruali ya vitambaa ya maruni, kwa mfano nilikuwa navaa cha maruni. Kwa hiyo unafika shuleni mpaka hapa umeloa kwa sababu ya umande. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa basically Mungu hakutumia mvua. Sasa nisikize, Musa hajaandika hichi kitu kwa sababu ya kufurahisha, ameandika kwa sababu kuna kitu anakuonyesha. Mungu hakutumia mvua kumfinyanga mwanadamu, lakini alitumia maji yaliyotokana na ukungu. Na ukungu ulipofanyika uliform nini? Maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Fungua Deuteronomy. Ninakuja kukutolea vizuri hiyo calculation ili uelewe. Inasema Deuteronomy eti Kumbukumbu la Torati, mtumishi wa Bwana. Deuteronomy 32. Najua nisingetaja, ningeona kama ungeipata. Ile mwanzo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, Deuteronomy 32. Mwanzo Kumbukumbu la Torati 32.
Kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema mstari wa kwanza, sikilizeni enyi mbingu, nami nitanena, na nchi sikie maneno ya kinywa changu. Mbili, nataka tudili na mbili. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua na maneno yangu yatatonatona kama umande. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua na maneno yangu yatatonatona kama umande. Now listen to me. Listen to me. Kuna Biblia ya Kiingereza? Biblia ya Kiingereza. Anasema let my teaching fall like rain and my words descend like dew. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninaporudia hivi natamani urudi mwanzo wakati nikitoka kufundisha kurudi Kumbukumbu la Torati. Mafundisho ya Mungu yanadondoka as rain and the speech of God as the dew. So there is a difference between the speech and the teaching. Because the teaching comes as rain and the speech comes as the dew. So when man was being created, mwanadamu alipokuwa anaumbwa, he was created under the presence, under the absence of rain. But he was created kwenye presence ya umande, na kilikuwa labda ningekuonyesha jinsi mpaka umande unavyohusika kwenye ufufuo. Soma kitabu cha Zaburi. Umande unahusika kwenye ufufuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu alipoumbwa, rain which stands as a symbol of teaching was absent. Lakini dew was present. Sasa kwenye kitabu cha 32 Mungu anakuja kuclear figure of speech. Anasema hivi, maneno yangu. Soma kwenye Kiswahili anasema maneno, lakini kwenye Kiingereza anasema teaching. Teaching sio maneno. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho anasema kwa Kiswahili. Mafundisho. Anasema mafundisho yangu yanadondoka kama mvua. Isaya anapoongea kwenye kitabu chake kile cha unabii, kitabu cha Isaya, anaposema kama mvua ishukavyo toka mbinguni mpaka kwenye ardhi, huwa hairudi bure, mpaka lazima ifanyaje? He was not speaking about just rain. He was speaking about a prophetic time. Because the time of the rain is the time of the teaching. And man was not created in the presence of the teaching, was created in the presence of the dew, of the water that was formed from the dew and is formed from the mist. So mwanadamu wakati anaumbwa mara ya kwanza, kuna kitu kilikuwa kina lack from his creation, which is the teaching that comes from above. Sio kama mnaelewa watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. But was created from the presence of speech. Aliumbwa kutokana na speech, kwa sababu dew inasimama baada ya speech kwenye figure of speech. Hizo ni figure. Na ndio maana mvua unaikuta mara nyingi imewekwa kwenye unabii. Haongelei tu mvua, anaongelea a certain prophetic time. Anasema kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni, alikuwa anaongea kwa habari za kuja kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Anasema haitarudi bure, lazima izae. He was speaking about the teaching of the kingdom that comes by rain, that comes from above. It is a new creation when we are speaking about rain. It is a new creation when we are speaking about a dew. Mwanadamu hakuumbwa under teaching, hakuumbwa under doctrine. Teaching, aliumbwa kwenye speech. Bado hujapata picha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho yangu yatadondoka kama mvua na maneno yangu yatatonatona kama umande. Yatatonatona kama umande. So tunapoongelea mafundisho ambayo yanafananishwa na mvua ni tofauti na umande ambao unatonatona kutoka kwenye mist. Nendeni kafuatilie Kafuatilie operations za science. Kuna vitu vinaitwa mist creatures, nadhani kile kitabu kimeandikwa na Stephen Hawking. Kuna viumbe ambavyo they can be formulated kutokana na presence ya mist. Unapochanganya seed, unapochanganya mbegu labda za wanyama, si ndio? Unapochanganya in the presence of the mist, kuna kiumbe kimoja kinaitwa behemoth, wangapi wamekusikia? Haleluya. Sasa sisi ni wasomi watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Go and do that research. Kuna kitu kinaitwa behemoth. Wanaitwa mist creatures kwa sababu kwenye mist creation inayotokea ni tofauti. Kwa Mungu anaposema kukawapo na ukungu, hakuonyeshi tu jinsi alivyoumba. No, no, no. There is a secret kwenye figure of speech ambazo zimewekwa hapo. Kwa hiyo ukitaka kujua mwanadamu ni nani, ukitaka kujua mwanadamu ni nani, angalia tu pale jinsi ambavyo alikuwa ameumbwa. Ukungu, maji aliyomfanya. He was created from speech, not from the teaching. Lakini Yesu anapokuja, we are being created from the teaching. Kwa kuna tofauti kubwa sana kati ya Adam na Yesu nilichokuwa nawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu asili na mtu mwenye asili ya mwili na mtu mwenye asili ya rohoni. Kuna tofauti kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu ambaye amezaliwa mara ya pili sio mtu wa mwilini, ni mtu wa rohoni. Na hatuzaliwi mara ya pili kwa sababu tumekombolewa kutoka kwenye kosa la Adam. No. Kosa la Adam lilifanyika kwa mtu wa mwilini, lakini tunapozaliwa tunazaliwa na mtu wa rohoni. Na maana it takes some time from a person from kukiri kuzaliwa, kukiri jina la Yesu na kuelewa kosa na kuwa shifted na kuzaliwa mara ya pili. Ni process mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kimsingi huwezi ukakombolewa kwenye kosa kabla hujalijua kosa. Bwana asifiwe. Huwezi ukatoka kwenye kosa la Adam kabla hujajua kosa la Adam. Huwezi ukapokea wokovu wa Yesu Kristo katika kosa la Adam kabla hujalijua kosa la Adam. Sasa tu Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakombolewa from where? Biblia inasema Adam alitenda dhambi kutoka kwenye mti wa ujuzi. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema from the tree of knowledge of good and evil. Tree of knowledge ni tree of what jamani? Tree of what? Nishakwambia kuna tofauti kati ya knowledge, kuna tofauti kati ya understanding na tofauti kati ya nini? Wisdom. Maandiko anasema Adam alipotenda dhambi, hakutenda dhambi kwenye wisdom, hakutenda dhambi kwenye understanding, alitenda dhambi kwenye knowledge. Kwa hiyo salvation inayofanyika kwenye knowledge ndio inatupa mantiki ya kosa, kwa sababu knowledge ulionayo duniani sio knowledge ya mbinguni, lakini wisdom katika Yesu Kristo ambayo unaweza ukanao duniani ndio wisdom hiyo hiyo ambayo utaupata nao mbinguni, not knowledge. Sina ina mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Knowledge ya duniani sio knowledge ya mbinguni, lakini intellectual na intelligence ambayo unayo hapa, ndio maana nasema we have the mind of who? Right now you have the mind of Christ, but the knowledge you are operating on is not the knowledge that Jesus anaoperate nayo universal kwenye creation yake, lakini intelligence na capacity kwenye fikra ni ile ile ya Kristo. We have the mind of Christ, true in wisdom, lakini in knowledge ni tofauti. Ndio maana kuna maarifa ya past hayawezi yakaja present. Kuna maarifa yaliyotumika mwaka 1967 hayawezi yakafanya kazi sahihi kwa sababu knowledge changes kutokana na location, kutokana na time, but wisdom is the same. Manabii walipokuwa wanatabiri, they had different perspective in knowledge, but they had the same kind of wisdom. Ndio maana unabii wao wote unalenga kuja kwa Yesu Kristo. Because the wisdom that they prophesied on is the same wisdom, but the knowledge aliyokuwa nayo Isaya sio knowledge ya Musa. Sababu Musa alipitia na Misri, akafundishwa kule Misri. Kwa hiyo knowledge, Musa alikuwa na knowledge kubwa sana, kwa sababu alikuwa na knowledge ya miungu na knowledge ya Mungu. Petro hawezi akatumwa kwenda kwa mataifa. Petro, baba baki Israeli, hubiri, kwa sababu mataifa yatakuvuruga. Paulo ana knowledge katika mwili. Kwa Mungu anasema Paulo, utaenda kwenye mataifa. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja kinaitwa The Gospel of Egypt. Gospel of Egypt mpaka kuna calculation.
Kwa ajili ya kuprove Jesus Christ kuna calculation. Sasa ukimpeleka Petro kule utakuwa unamuonea kwa sababu hana hiyo knowledge, lakini the wisdom ambayo anaoperate nayo ni wisdom ya Paulo kabisa, lakini knowledge ni tofauti. Sasa Paulo alikuwa amesoma knowledge ya Waroma, alikuwa amesoma knowledge ya Wagiriki. Ndio maana kuna sehemu alikuwa ameenda mahakamani anahukumiwa, akawashangaa yule jaji akauliza, wewe ni kwanza ni Mroma? Akawa anafanyaje? Kwa sababu alikuwa na knowledge ya Waroma, alafu alikuwa na knowledge ya Waisraeli, alikuwa na knowledge diversity, alikuwa amesoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini when you speak about wisdom, wisdom ni universal. Wisdom hii ile ambayo anatumia Wahindu ni wisdom hii hii ambayo anatumia Wakristo. Tofauti ni knowledge, manifestation. Jesus as the word stand as the wisdom universal. Ameumba kila kitu. Weusi, Waarabu, Wanyakyusa, yeye ndio ameumba. Lakini Jesus neno linapo manifest katika mwili, tuna watu wanaongea Kinyakyusa, kuna watu wanaongea Kiarabu, kuna watu wanaongea. It is the knowledge thing. It is not the wisdom thing. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wanachanganyikiwa sasa hivi inapotokea Enlightenment movement, kwa sababu Wahindu wanakuja na knowledge ya Kristo kubwa kuliko Wakristo ambao wanamwamini Kristo, kwa sababu wana wisdom, lakini hawamkubali Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao kutokana na knowledge. Wangapi mnanielewa? Jamani, Wahindu wanamkubali Yesu Kristo, wanamkubali Yesu. Naingia kwenye kata mzee. Alafu mziki mstari. Bwana Yesu asifiwe. Wanamkubali Yesu nani jamani? Wanamkubali kabisa, lakini hawamkubali Yesu Kristo kutokana na sosi ya msalaba. Hawamkubali Yesu Kristo kutokana na sosi ya nini? Ya msalaba, kwa sababu msalaba ni knowledge ya Wakristo kumkubali Mungu katika mwili, ila wanamkubali Yesu katika wisdom, kwa sababu Yesu hekima yake ili overcome hekima za kina Krishna na za kina Buddha. Kwa kwenye wisdom they stand as you. Ndio maana Waislamu pia wanamkubali Yesu Kristo, lakini as a prophet, not as the Lord who saved them. Tunatofautiana kwenye knowledge, hatutofautiani kwenye wisdom. Sasa kosa la Adam halikuwa kwenye wisdom, alikuwa kwenye principle thing. Kosa la Adam lilikuwa kwenye knowledge. Muda wote nilikuwa najaribu kuchanganua hayo mambo kwa sababu nilikuwa nataka nikuonyeshe sehemu ya kosa la Adam. Kwa hata mtu anasema nimekombolewa, ehe. Umekombolewa kutoka kwenye asili ya dhambi. Asili ya dhambi ni nini? Si dhambi aliyotenda Adamu ni nini? Kwa maana yake unaweza ukaacha kutenda maovu kwa sababu maovu ambayo tunayatenda ni matokeo ya kosa la Adamu. Ndio maana Biblia inasema maana dhambi ilitawala kutoka Adamu mpaka Musa, iliwatawala mpaka wale ambao hawakufanya kosa lifananalo na nani? Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo kuna kosa la Adamu, alafu kuna wengine wote wanaopata marupurupu ya kosa la Adamu. Salvation haifanyiki kwenye marupurupu. Salvation inafanyika kwenye source ya kosa. Kwa mtu anapokuwa satisfied kutoka kwenye kosa la Adamu wa kwanza, anakuwa satisfied kwenye kosa la ufahamu, kujua, knowledge, not wisdom, not understanding. Ndio nikakufundisha siku moja nikasema unatakiwa ujue kwamba hichi ninachokipata ni knowledge, ni wisdom au ni understanding. Unapopata ufunuo, usikimbie tu. Ulichopata ni wisdom, ni understanding au ni knowledge? Ni maarifa, ni hekima au ni ufahamu? Kwa sababu vitu vyote vitatu vinafanya kazi tofauti, na salvation na utakaso wa mwanadamu unafanyika kwenye kosa la Adamu, ambapo kosa la Adamu lilifanyika katika maarifa, alifanyika katika hekima, alifanyika katika ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukifahamu hizo kanuni ni rahisi hata kujua the point ambayo inafanyika exchange ya mtu kutoka kuwa mtu wa asili ya mwili kwenda kuwa mtu mwenye asili ya kimbingu. You know the point of change. Unajua sehemu ya mabadiliko. But you have to stay in the word of God. You have to know the principle that operate in the flesh. Unataka kujua principle ambazo zinaoperate kwenye soul. Unatakiwa kujua. Unless otherwise utakuwa ni flock ambao wamegeneralize wokovu. Lakini wokovu is so much specified kwenye kila eneo. Kila eneo so much specified. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Adam was not created in the presence of teaching. Kumbuka siku zote Musa hajakuwekea pale uone kwamba kulikuwa na mvua. Na Biblia inasema mvua haikuwepo kwa sababu hakukuwepo na mtu wa kuilima. Kwa hiyo maana yake mvua kushuka ni matokeo ya operation ya mwanadamu kwenye nini? Sio kama unanielewa. So the teaching come because of the sacrifice of man, but the speech is given.
Na maana tunapo operate kwenye spiritual gift, mtu anafikiri kwa sababu amepokea Roho Mtakatifu anafikia mzaliwa mara pili anapo operate kwenye spiritual gift. No. It comes with the speech. Lakini tunapoongelea teaching kuna another procedure. Na ndio maana mvua haikuwepo wala miti ya bondeni ilikuwa yote kwa sababu hakukuwepo na mtu wa kuilima ardhi. Ukungu unakujaga tu. Ukungu. Ukisoma Biblia, now let me connect this to you. Unakumbuka wakati, yes, now thank you Holy Spirit. Nimekumbuka hapa. Ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka wakati wana wa Israeli wanapita jangwani? Unakumbuka mikate ilikuwa inashuka kutoka mbinguni ambayo Yesu anasema ni yeye. Unakumbuka mikate ilikuwa inashuka kwa kanuni gani? Kwa kanuni gani? Kwa kanuni gani? The more the dew, the more mikate. Alafu Yesu anapokuja anasema mimi ndo mkate ambao nimeshuka kutoka mbinguni, lakini alikuwa anashuka kwa kanuni ya umande. Hapo ningepata hata ningekuelezea mpaka kwenye resurrection, kwa nini umande kutoka mwanzoni na kwa nini umande kwenye resurrection. The dew of the morning inaongelewa kwenye kitabu cha Zaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikate ile ambayo ilikuwa inashuka, tulikuwa tunahitaji mikate. Mana ilikuwa inashuka kwa sababu ya umande ulikuwa unatamia kwenye jangwa. Kwa the more the dew, the more the mana. Alafu kitu cha ajabu sana ni kwamba ulikuwa unatakiwa kucollect ya kula muda huo. Ikifika kesho inafanyaje? It is a mystery, it is a secret of how a person is being changed. Yesu anapokuja anasema mimi ndio mkate ambao nimeshuka kutoka nini? Lakini figure of speech ambayo inafananishwa nayo ni nini? Ni mana. Ukisoma Zaburi, Daudi anasema mana it is the food of the angels. Nani karibu kusoma? Nimesahau ni Zaburi ngapi? Lakini mana ni chakula cha malaika. Mana mikate ilikuwa inashuka kwa umande. Okay, tunasema tu we are being changed to be the sons of God. Ukifuatilia Kiyahudi, sons of God ni hierarchy. Sema hierarchy, mtumishi wa Mungu. Inaitwa Bene Elohims. Bene Elohims ni type of spiritual creatures. Ni rank katika ulimwengu. Wanasema I become the, anasema wana wa Mungu wakaja duniani, wakasema wana wa Mungu walikuwa wanashangilia katika ulimwengu, si ndivyo? Hiyo ni moja. Lakini wana wa Mungu wakaja waka commune na wana wa nini? Ni Bene Elohims, ni Bene Elohims. Kwa unaposema I'm becoming a Bene Elohim, katika mantiki ya kimaandiko it is a different story. Very different story. Then, kuna ranki kama 10 I think. Nishawahi kuwatajia siku moja. Kuna issues. Angels ni rank. Kwa watu wanasema wana wa Mungu walishangilia, tunasema malaika. Mungu wakati anaumba ulimwengu malaika walishangilia, sio malaika pale. Ni wana wa Mungu, ni Bene Elohims. Angels ni angels, Ben Elohims ni Ben Elohims. Cherubims ni cherubims. Seraphims ni seraphims. Seraphim sio malaika, watumishi wa Mungu. Ophanims ni Ophanims. Bene Elohims ni Bene Elohims. Ishims ni Ishims. Ni type ya creatures kama hivyo mweupe na mweusi. Sasa mweupe na mweusi ni tofauti kabisa, si ndivyo? Kwa hiyo hawana asili moja, wana asili tofauti. Seraphim wana mabawa sita, si ndivyo? Ambapo angels wengi ambao wanaona angels anakuja na mabawa mawili, si ndivyo? Kwa hiyo ukija kuona mabawa sita sio angels hao, ni seraphims. Na malaika wapo tofauti tofauti. Ila dunia hii tunao operate, Biblia inasema maana Mungu hakuweka chini ya malaika ulimwengu. Bwana asifiwe. Ulimwengu upo chini ya nani? Kwa hiyo tunawajua sana malaika kwa sababu ulimwengu huu upo chini ya nani? Na ndio maana Mungu alipokuwa anafunua maono ambayo ni above angels, mbingu zilikuwa zinafunguka. Isaya alikuwa na seraphims, mbingu zilifunguka kwa sababu ni dominion ambayo ni nje ya dominion ya malaika. Bene Elohims, wana wa Mungu, ni viumbe vya kiroho. Kwa hiyo usishangae Yesu anaposema, unajua tunapenda kucomplicate, kurahisisha vitu. Yesu anaposema mtu akiuliza tutakuwa na miili gani, anasema mtakuwa na miili kama ya, alimaanisha, lakini kwa kuangalia character of the angels katika miili yao.
The spiritual world is a little bit complex. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inaposema mvua haikunyesha, lakini tunaonyeshwa kwamba miti ilikuja ikatia maji maji. Anachojaribu kuonyesha ni a very different story from how we perceive it. Anajaribu kuonyesha ufunuo wa jinsi gani mwanadamu alifanywa. Na ukijua jinsi gani mwanadamu alifanywa hapo, ni rahisi sana kujua mwanadamu ni nani. Na bila kujua mwanadamu ni nani, ni ngumu sana. Bila kujijua wewe, tunasema you cannot do your purpose, right? You have to understand yourself so that you can do the purpose. Without knowing yourself, you will never live the purpose of being a humankind. Hautaishi kusudi la kuwa mwanadamu. Hautaishi kusudi la kuwa mwanadamu. Sisemi hutakuwa mtu mkubwa. Biblia inasema mimi ninawaambia ninyi nyote, ninyi miungu na wana wa aliye, lakini mtakufa kama, hamjasoma. Anasema lakini mtakufa kama wanadamu na mtaanguka kama mojawapo ya wakuu. Mungu anasema Gaspar, wewe ni Mungu na ni mwana wa aliye juu, lakini utakufa kama mwanadamu na utaanguka kama mojawapo wa wakuu. Kwa unaweza ukaanguka kama mojawapo wa wakuu, lakini haujawa Mungu. Okay, unajua kwamba umekufa kama mwanadamu na umekufa kama Mungu? How do you know? Lakini mtakufa kama wanadamu na mtaanguka kama mojawapo wa wakuu. Kanuni tu, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tusimame. Najua nitakuwa nimekula muda wenu kidogo. Leo nilikuwa sina saa. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Vitu ambavyo nimekufundisha leo unatakiwa kuvishika kweli kweli. Unatakiwa kuvishika kweli kweli. Kitu cha kwanza, sheria.